Yes, bwana mfuatiliaji wa Mbuke Mastori, moja ya story kubwa ambayo inakuletea wewe Mtanzania leo. Ni story kibao bwana, story ni nyingi sana lakini kuna issue sports nimeona ni kuagushia story ambayo iko inamuhusu mchezaji wa Azam, namzungumzia Faisal Salum bwana. Faisal Salum bwana, inasemekana tayari dili nono tena ameweza kulipata katika timu gani? Mabingwa wa hapa wawili kati ya Simba na Yanga. Hebu niambie ni timu gani? Bwana Faisal Salum bwana, huenda tukamuona tena katika njano na kijani. Yani Faisal Salum utashangaa msimu hapa huu msimu ujao wa dirisha kubwa tukamuona kikichafua katika timu ya Young African. Ni kitu ambacho najua kutegemea, ni kitu ambacho kitawashangaza wengi, lakini ukweli ndio huu hapo. Faisal Salum bwana, inasemekana Engineer Hersi ameweza kuweka mpunga mkubwa sana wa kuhitaji saini ya kijana huyo kutoka pale Azam. So Faisal Salum pia anaweza akarudi katika timu hiyo ya vijana wa Yanga. So ni mengi ambayo yanazungumzwa ya kwamba Faisal Salum ameweza kuwekea dolo, ameweza kuwekewa kiasi kikubwa sana cha fedha. Kumbuke Azam wanahitaji milioni 400, lakini kwa na competition ya Simba. So inasemekana engineer ameangusha kitita cha milioni 600 kumtaka Faisal Salum aweze kurudi Yanga. Kama unakumbuka, moja ya vitu ambavyo vilimtoa Faisal Salum pale kwa mabingwa hao wa kihistoria ilikuwa ni moja kati kutokuwa na maelewano mazuri yeye na Engineer Hersi, lakini katika hivi karibuni aliweza kuzungumza na vyombo vya habari kwamba tofauti zao wamezimaliza, na pia sababu nyingine ilikuwa ni maelewano mazuri, hakuwa na maelewano mazuri yeye na kocha wake ambaye kwa kipindi hicho alikuwa Nasri bin Nabi. Lakini pia kumbuke Nabi huyo huyo pia anamhitaji Faisal Salum mbele ya Kaizer Chiefs. So tutajua Faisal Salum atalikataa dili la Simba, atalikataa dili la Mamelodi, atalikataa dili la Wydad kutoka Roland Mukena, atalikataa dili la Nasri bin Nabi kutoka pale Kaizer Chiefs, ama atalikataa dili la Mohamed Dewji chini ya kocha wake Fadlu Davids. So ni mengi ambayo yanazungumzwa. Endelea kusalia hapa Mbuke Online TV kwa kugonga alama ya kusubscribe, uweze kulike na kushare, lakini mshtue mwana kwamba chimbo la kisasa ambalo unapata story zaidi kubwa ni chimbo hili hapa la Mbuke Online TV. Ni mengi yanazungumzwa, ni mengi ambayo tunakuletea hewa mtazamaji wetu. Usiondoke, endelea kusalia uweze kupata stories hapa, lakini issue kubwa ni hiyo ambayo nimekueleza ya kwamba tutaendelea kumuona sana Faisal Salum ama tutarajie kumuona Faisal Salum akiungana na mabingwa wao wa kihistoria, nazungumzia Young African. Naitwa Yusuf Mbuke, the Chief Mbuke CEO kutoka Mbuke Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na comment, lakini pia angusha comment yako hapo tuweze kujua, tuweze kudiscuss ya kwamba ni vitu gani ambavyo unahisi katika mchezo. Tusiweze kusia tupige story kimchezo, tuweze kupiga story kisport zaidi.